Kwa jina naitwa Jessica Selemani Bundala. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea. Bwana Yesu asifiwe. Baba alikuwa akisema kila mara, tangia mmeanza kurukaruka mmefanya nini katika uimbaji wenu? Hamjawahi hata kutengeneza hata CD. Lakini mimi lilikuwa linaniuma moyoni. Nikafanya, nikashuti video, nikarusha YouTube. Sasa hivi niko live kutoka kwenye audio. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnaangalia YouTube, andika Jessica Bundala, utaniona live.
Acha kabisa, kutoka zero to hero.
Yaani namshukuru Mungu sana sana sana.
Ngoja, ngoja Jessica, ngoja. Jessica alikuwa mgonjwa akapona. Jessica alikuwa hajui kusoma wala kuandika, anajua kusoma na kuandika. Jessica alikuwa hajui Kiingereza, anajua Kiingereza. Sasa ameingia YouTube. Hebu wewe unajifanya umesoma, mwenzio kashakupiga bao, umeshapigwa bao. Sasa hivi Jessica anaonekana YouTube. Ukiandika Jessica Bundala unampata kwenye YouTube. Hata kwaya yetu Adonai haiko kwenye YouTube. Hii ni shida sana hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tena nilitoa wimbo nikaimba Jovin Mwemezi, karibu kwetu Kitwana, kulitangaza neno.
Ehe. Acha kabisa. Acha kabisa.
Nilikuwa ninatabiri unabii. Wengine walishangaa wakasema labda naimba tu. Nilikuwa natabiri. Hayawi mwisho yameshakuwa. Saa hizi ni kanisa Kitwana. Tumeshaanza na ujenzi. Kiwanja nimetoa sadaka mimi mwenyewe.
Umeona sasa, umeona? Hii.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatenda au hatendi?
Anatenda.
Sasa akitenda kwangu na kwako atatenda.
Amina.
Muangalie Mungu tu, usiangalie mwanadamu atakurudisha nyuma. Simama na huyu Mungu aliyenikomboa kutoka kutokusoma mpaka sasa hivi nasoma. Simama na Yesu.
Amina.
Yesu hashindwi na lolote. Nambariki Mungu, nambariki Baba kwa mafundisho yake aliyotufundisha mahali hapa. Unyenyekevu, utii, hekima, maarifa. Mimi namshukuru sana Mungu.
Na kujitoa.
Mungu akubariki.
Amina.
Uwe mtu wa kujitoa sadaka kwa Mungu.
Amina. Hamjahubiriwa bado, na leo mahubiri yameishia hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Jennifer Alex. Napenda kumshukuru Mungu, tarehe 8 mwezi wa 10 nilijifungua mtoto wa kike anaitwa Miriam.
Anaitwa Miriam, dada yake Musa. Amina. Basi Mungu akubariki kwa katoto kazuri.
Haleluya kanisa. Salamu yangu kwenu inatoka katika kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu sitaondoshwa. Bwana Yesu hasifiwe kanisa. Nimesimama mbele yenu na mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyoyaachilia kwangu mimi. Ninamtukuza Bwana kwa ajili yenu. Ninambariki Roho Mtakatifu kwa ajili ya baba yangu wa kiroho Jovin Mwemezi. Mungu Baba, Mungu akubariki baba.
Amina.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amenificha chini ya mbawa zake, amenitoa kwenye makano ya simba, ameniepusha na moto uliokuwa mkali. Lakini kwa kuwa Mungu ana kusudi na mimi, ndiyo maana mpaka sasa niko mahali hapa, ninamshangilia Bwana, ninamuinua Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya kanisa.
Amina.
Ilikuwa ni Jumapili, kwanza kabla ya Jumapili, wiki iliyopita nzima nilikuwa ninasikia moyoni kuomba kuinuliwa, kuomba kuzidi kukaa katika imani ambayo nimefundishwa na baba yangu. Siku ya Ijumaa nilikuja ibadani, tukaingia madhabahuni kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Wakati nashuka kutoka madhabahuni, napanda pale kwenye viti vyetu, nikasikia sauti inaniambia kwamba nataka ukaimbe. Nikakaa nikamuuliza Mungu, ninaimba nini? Sina cha kuimba, naomba cha kuimba. Akaniambia omba kuinuliwa. Nikakaa nikamwambia niliokuwa nao pale, nikamwambia ninataka kuimba. Wakasema we madam, toka lini wewe umeimba? Nikamwambia ninataka kuimba. Nikamwambia Roho wa Mungu, naomba unipe wimbo wa kuimba. Nikaletewa wimbo kutoka kwenye kitabu cha Tenzi za Rohoni, E Bwana uniinue. Nikapeleka taarifa kwa kiongozi wa ibada. Muda ulipofika nikainuliwa kuimba. Nikaimba ule wimbo, nikashuka nikakaa chini. Nilimwona Mungu katika ule wimbo. Hakuna aliyekuwa anajua ni nini kinaendelea katikati yangu mimi na Mungu. Wakati baba alivyosimama akaanza kunitania, akasema leo na Aristidi ameimba. Ikawa imepita hiyo. Siku ya Jumapili nimeamka vizuri, nikaja ibadani, nimemwabudu Mungu wangu, nikarudi nyumbani. Nimefika nyumbani nikawaambia watoto, naomba mwende nje, mimi najisikia kupumzika, kwa sababu nilimuuliza Ndolosa akasema kwamba hamna kipindi leo, Mwakasege anamalizia. Nikaingia chumbani, nikafunga mlango, nikalala. Kama dakika 15 au 20, nikasikia ninapigwa kofi moja kubwa sana. Wakati napigwa lile kofi na sauti inatoka inaniambia amka haraka. Wakati huo ninaamka, mlango nimefunga, najishika hivi najiuliza nani kanipiga. Wakati huo huo ninashuhudia ndani moto unawaka, moto umeshafika mpaka juu ya paa. Wakati huo giza limetanda ndani kwa moshi. Nikatoka ndani nilivyokuwa hivyo hivyo. Wakati natoka ndani, nimefika tu nje, nimeruka fensi, nikamwambia Mungu, Biblia yangu nimeiacha kitandani, neno langu, silaha yangu nimeiacha kitandani. Mungu, vitateketea vyote, lakini naomba Biblia yangu ipone, kwa sababu ndio silaha yangu. Nikakimbia nikaenda kwa majirani, nilipokuwa wakawa wamenivalisha wamenifunika. Nikatoka, lakini wakati nasema Biblia yangu, nikamwambia Mungu, nguo zangu za madhabahuni naomba zisiungue, kwa sababu pia ni kitu ambacho ninatembea nacho katika huduma yangu. Naomba nguo zangu zibaki za madhabahuni. Kwa kweli kilichoendelea Bwana anajua. Wakaita zimamoto, wakaanza kuzima ule moto, ikaja gari la kwanza, maji yakaisha. Moto ulikuwa ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa, sijaweza kuona. Lakini ninamshukuru Mungu wa baba yangu, alinitia nguvu. Nikamwambia Mungu, ninajua mimi sijafikia mateso ambayo alifikia Ayubu. Kama umenifanya kuwa mtumishi wako, jina lako liinuliwe. Maana wewe ni Mungu ambaye haubadilishwi na majira wala nyakati. Wewe ni Mungu ambaye haubadilishwi na matatizo yangu wala changamoto yangu. Wewe Mungu wangu utabaki kuwa Mungu tu. Wakati wote, majira yote, nitakusifu wewe, nitakuinua wewe, nitakutukuza wewe. Hakika nilimwona Mungu alinitia nguvu. Kuna wakati mwingine nilikuwa nafikia hatua nakosa nguvu, yani nasikia mwili umeisha, nguvu zimeisha, nguvu za rohoni zimeisha. Namwambia Mungu, nimeishiwa, nahitaji univike nguvu kwa upya, nahitaji unijaze kwa upya, sitaki nikukosee katika tendo hili linalotokea leo. Wana wa Mungu, nilichokumbuka tu, kwa sababu hata simu ilibaki ndani, iliungulia ndani, sina nilichotoka nacho. Nilimuita baba mmoja, niliwaambia wanawake pale waliokuwa wamenizunguka, nikamwambia wamuite baba mmoja ambaye ni jirani yangu, nikamwambia mpigie baba yangu umwambie yaliyonikuta, ninajua yuko safarini, ila naomba umpigie umwambie yaliyonikuta. Niliendelea hivyo. Kwa kweli nilimuona Mungu kwa jinsi ya ajabu. Watu walikuwa ni wengi sana, yani watu walikuwa ni wengi sana, ila Mungu alinitia nguvu. Kinywa changu, moyo wangu ulikuwa unamsifu Mungu. Sikutaka kumnungunikia Mungu kwa sababu niliomba, nikamwambia Mungu, naomba unisaidie nisije nikakukosea katika hili, nisije nikakutenda dhambi. Hakika nilimwona Mungu kwa jinsi ya ajabu. Baadaye moto ukawa wamezima, moto ukawa umeisha. Wakati mimi niko ndani nasikia vigae vinapasuka, nasikia vioo vya madirisha vinapasuka, Namwambia Mungu nitie nguvu, bila wewe siwezi, usiniache, maana najua mimi siwezi nikakuacha, najua uko pamoja nami. Nikaendelea hivyo, baadaye wakamaliza kuzima moto, nikawaambia mnitoe, nataka niende madhabahuni. Nilikuwa nasikia muda huo kuja kulala madhabahuni. Wakaniambia uendi popote, nikamwambia mniachie mimi niende madhabahuni. Wakasema uendi popote. Wakasema huyu mtu amechanganyikiwa, tumpeleke hospitali. Nikamwambia mimi sijachanganyikiwa, nina akili zangu timamu na mniache. Mnapotaka kunipeleka kule ni kwa madaktari, ninaye Mungu aliye mkuu sana kuliko hao madaktari mnaowasema, kuliko hiyo hospitali mnayoisema. Mungu wangu ni mkuu sana, Mungu wa baba yangu ni mkuu sana. Mimi niko vizuri, wala sijapoteza network hata kidogo. Baadaye ndo nikawa nimerudi kule, watu wakawa wameondoka, nikaja kuingia ndani. Kiukweli nilimshangaa Mungu. Nimeingia ndani, kila kitu kiliteketea. Lakini katika vitu vyote vilivyoteketea, mle ndani kulikuwa na gesi. Moto umewaka, paa lote ili halipo, yani yale mabati yamewekwa tu hivi. Alafu mabati yote yameungua, yani yamebadilika, ilikuwa ni msauzi wa blue lakini yote ni meupe. Lakini ndani ya ile nyumba wakati wamemaliza kuzima ule moto, walikuta gesi imesimama kwenye meza yake kama kawaida ilivyokuwa, haijalipuka wala haijadhurika chochote. Biblia yangu hii hapa ambayo nilimwambia Mungu nimeacha silaha yangu kitandani. Godoro liliungua nusu, mashuka yote yaliungua, mto uliungua, lakini Biblia yangu ilitoka kama ilivyo, haina jeraha lolote lile. Nilimshangaa Mungu nikasema, wewe ni moto ulao. Ile Biblia ni moto, mimi ni moto. Hakika siwezi kuteketea wala Biblia yangu haiwezi kuteketea, maana hii ni silaha yangu. Nitatembea nayo daima ndani ya maisha yangu. Nitalihubiri neno kupitia hii Biblia. Nitasimama na hii Biblia mpaka hapo Mungu atakaposema yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshangaa Mungu, ninamshukuru Mungu. Ninamtukuza Bwana Yesu, ninamtukuza Mungu wa baba yangu, wana wa Mungu. Ninataka niseme neno moja. Tunapokuwa mahali hapa, hebu kama tunatumika mbele za Mungu, tutumike kwa kumaanisha. Yaani kama huko mahali hapa, hebu maanisha. Usije mahali hapa kwa kumdhihaki Mungu. Usije mahali hapa kwa kubipu. Usije mahali hapa kwa kuja kuonekana. Kama unaingia ndani ya nyumba ya Mungu, hebu ingia kwa miguu miwili na ujue huyu Mungu. Tutamani sana kumjua Mungu wa baba yetu jinsi alivyo na anataka nini kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nguo zangu za madhabahuni ambazo ni hizi ninazotumika nazo madhabahuni, nilimwambia Mungu naomba nguo zangu zibaki. Iliungua nguo moja tu ambayo nilikuwa nimefua jana yake, nikawa nimeiweka kwenye sanduku jingine, ndio iliyoungua, ambayo ni sketi na tisheti. Gauni niliyokuwa nimevaa nalo, nilikuwa nimeshuka nalo madhabahuni, hilo liliharibiwa na moshi, lakini nguo zangu za madhabahuni zote zilibaki, hakuna nguo iliyoungua. Vitu vyote sebleni viliisha, vitu vyote viliteketea, ila bado Mungu hakuniacha uchi, alinibakizia nguo kidogo na vyombo kidogo. Lakini kuna chumba ambacho kilikuwa kuna mwalimu mwingine alikuwa anakaa chumba kimoja humo humo ndani. Vitu vyote viliteketea, hakuna aliyeokoa kitu hata kimoja, tofauti na mimi. Ninamtukuza Mungu sana, ninambariki Roho Mtakatifu kwa ajili ya hilo. Na Mungu amezidi kunitia nguvu, nina amani, nina furaha, ninamtukuza Mungu. Mungu ameinua watu. Baba alichonitamkia aliniambia Mungu akuinue. Mungu wangu hatakutunza. Hakika ninamuona Mungu ananitunza, sijalala na njaa, sijashinda na njaa, ninakula, ninakunywa, ninashiba, ninatembea, ninayo amani ya kutosha. Baba, Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Pesa zilipona? Pesa au hazikuwemo ndani?
Pesa Zilikuwemo. Ilikuwemo kama 280,000.
Zikaungua zote.
Ziliungua, nilibaki na shilingi 5,000 iliyokuwa kwenye Biblia humu, ndio iliyobaki.
Basi.
Lakini Mungu analeta pesa nyingine.
Amina.
Amina.
Utapata zaidi, zaidi.
Amina baba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amenitendea matendo makuu ya ajabu ambayo kwa akili ya mwanadamu mimi mwenyewe yani mpaka mwenyewe imenishangaza na tayari yani imeshanipigisha hatua fulani kutoka imani moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Baba, Mungu akubariki kwa maombi yako.
Amina.
Ubarikiwe sana baba.
Amina.
Amina. Sasa wapendwa, mimi nina jambo Nataka kuambia hivi, katika maisha yetu sisi ukimtumaini Mungu, ipo akili ipitao akili zote, na upo msaada upitao msaada wote wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, sisi wanadamu tunapopata shida huwa tunategemea sana akili za binadamu, lakini kama Mungu anataka kujitukuza huwa anaondoa msaada wote. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anatoa msaada wote, unaweza ukashangaa ukaenda sehemu kategemea akili ya binadamu, lakini unajikuta yani kila mmoja anakupiga teke, anasema yani mimi siwezi hili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi naenda kwenye mada maalum. Wifi yangu alikuwa amebeba ujauzito kabla ya muda ambao anatakiwa abebe ujauzito. Yaani alibeba mimba, yani mimba zilizopita alikuwa anafanyiwa operation. Na akawa na hofu ya kwamba mimi nikifanyiwa operation pengine nitakufa. Hata kule hospitalini tulikuta hilo jambo lilikuwepo. Kuna mama mmoja alikuwa amebeba mimba kabla ya wakati, yule mama yule nani tumbo la uzazi likapasuka akawa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ile hofu tulikuta hospitalini na ile hofu tulikuta, ila tulitoka huku tumemtegemea Mungu, lakini shetani pia huwa anaangalia mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipofika hospitalini, yani nilitafuta msaada wa watu, lakini ilishindikana. Kila mmoja yani hataki, kila mmoja yani anakukwepa. Lakini nikasema kwamba huyu nani wifi yangu nimempeleka nani kanisani. Nimeenda kumuombe, ameenda kuombewa na baba. Nilimpigia simu baba nikamwambia baba, kuna mtu nimemleta ni mjamzito, wewe anajifungua kwa operation. Lakini tulipofika kule hospitalini, yani zile hofu kwa kweli hata mimi mwenyewe nilijikuta yani akili zilitoka kidogo. Lakini baada ya pale Mungu akanikumbusha kwamba ulienda kuombewa, mtegemee Mungu huyo huyo ambaye ulimtumaini toka mwanzo. Ikabidi nimpigie baba. Sasa ule muda uliofika kwamba wifi yangu anataka kujifungua hivyo hivyo, yani mpaka tukawa tunauliza sasa wifi itakuwaje? Ikabidi mimi nimpigie simu mchungaji. Nilimpigia mara ya kwanza, mchungaji akupokea, mara ya pili, lakini nilijua huwa ni mara nyingi baba yetu ukiona kwamba hajakupokea ujue labda kuna jambo ambalo namalizia. Lakini nashukuru Mungu baba huwa anapiga akishaona kwamba una shida naye. Basi alipopiga nikawa nimemweleza kwanza, kabla ya pale nilimtumia message, lakini nimeshangaa Mungu sana. Kumbe ipo akili ambayo ni akili ya juu ambayo Mungu anayo. Mungu alitengeneza mwanadamu ambaye yani tuseme kwamba ni kama malaika. Yani yule dokta kwa kweli nisiseme sana maana naweza nikamsababishia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu analo jambo ambalo akili zetu tukizitegemea inafika sehemu Mungu huwa anauondoa msaada, anataka kutukuzwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bali namshukuru Mungu kwa kweli wifi yangu Alijifungua salama kabisa, Bila operation.
Amejifungua salama. bila operation. Kama alivyokuwa anadai.
Amina. Hivyo hivyo.
Watu wengi, labda niseme na watu wa hospitali, shida iko hospitali. Wanapofanya operation maana yake kuna gharama fulani zinaongezeka. Hawatoi huduma nzuri, na ni vizuri kama uko hospitali hudumia watu badala ya kutaka fedha au gharama fulani. Na ukiona masuala ya operation, we anza na Mungu.
Amina.
Ehe, itokee tu kama mtoto ni mnene, ehe, ameshindwa kutoka, hapo ndio anaweza akakusaidia hivyo. Lakini wengine wanasema sawa tu. Wanaweza akakosea wakasahau pamba tumboni, wakasahau mkasi na nini. Basi mshukuru Mungu amejifungua salama sasa.
Amejifungua salama.
Umeona sasa Mungu alivyo mzuri.
Amina.
Ulivyokuwa umebaha. Kalibaha kaka mama.
Kwa kweli ni baha sana.
Alibaha. Sasa usibahe. Muamini Mungu.
Amina.
Amina.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu. Siku ya kwanza
Ngoja akushikie.
Siku nafika hapa, mara ya kwanza nafika hapa kanisani. Tuliambiwa wageni mpite mbele, tukapita mbele. Mchungaji aliponiona miaka niambia una miaka mingapi? Nikamwambia ninayo 23. Mbona umezeeka sana? Mimi nikabaki tu nasema.
Akaniombea. Nikasema yani kama mimi ninaonekana nimezeeka, Mungu nifanye niwe binti upya. Lakini nashangaa Mungu, nilikuwa nimepanga Bukonda Moyo, nimehama kama nina mwezi mmoja tu na ndishunu. Siku nimeenda huko kwenye kikundi, watu wote wanaanza kuniambia, mbona wewe mama fulani, mbona umebadilika hivi? Mbona sasa hivi umekuwa hivi? Nikamwambia nimekuwaje? Umeanza kunenepa. Umekuwa yani nandi sura yako imeanza kung'aa. Nikamwambia ni Mungu anatenda.
Umeona?
Ndio namshukuru Mungu na mume wangu amebadilika.
Umeona? Amina. Na yenyewe yupo hapa.
Yani hamna hajafika, ila atafika tu.
Akaja.
Na imani hiyo atakuja na tutakuja naye ipo siku hapa.
Atafika tu. Amina mama.
Amina.
Umekuwa binti.
Ndio.
Sana. Paka umeona wameshuhudia huko kwenye vikundi vyao. Sasa uje usuke nywele.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Ngoja basi mama. Jumapili uende ukasuke nywele, sawa? Zile ndefu za kushuka shuka, sawa eh? Mwambie baba akupe 5,000. Utamuona mama Queen yule pale. Yule pale. Nitakulipia mimi, yule pale. Umemwona? Nitakulipia. Za kushuka. Unasikia mama Queen? Haya.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda.
Amina.
Kwa jina mimi naitwa Mama Gimbi au Mama Yusufu. Napenda kumshukuru Mungu. Mwaka 2018 baba aliomba wa mama tupate mimba tujifungue watoto wa kiume, na mtoto huyo nilikuwa sijamkabidhi madhabahuni. Leo nimemleta baba, maono yako yalikuwa ni mazuri, mtoto wa kiume ni huyo.
Kwani siku zote ulikuwaga wapi? Mshushe kwanza huyu mtoto. Ulikuwaga wapi miaka yote mpaka mtoto amelingana hivi?
Baba, nilikuwepo.
Wapi?
Nilikuwepo tu nyumbani.
Toka mwaka gani?
Mwaka 2018 nilikuwa naumwa sana. Nilipokuja kuombewa nikawa nimepona. Baada ya miezi miwili kupita, ukawa umetoa maono kwamba wamama tupate ujauzito. Na hapo nyuma kweli nilikuwa nikibeba mimba za watoto wa kiume najifungua, ila watoto hawakui. Nilifikisha hadi watoto wa kiume wawili, ila ulipotamka kwamba wamama naomba mpate ujauzito, mzee watoto wa kiume, na kweli Mungu alinipatia mtoto wa kiume, ni huyu hapa nimemleta.
Amina. Na ukakaa nyumbani sasa?
Nilikaa nyumbani ndio, lakini baba tumshukuru Mungu, maana kila jambo unalolipitia ni Mungu anakuwa ameandika amepita.
Amina.
Ila naomba tu Mungu.
Kanaitwa kanani yako?
Anaitwa Yusufu. Kama ndio.
Yusufu, njoo. Yusufu. Kwa hiyo haya, mpandishe hapo. Bonge la mtu. Bouncer. Bouncer big boy. Yusufu, unajua kuongea? Mtoto wa mama huyo. Haleluya. Haya.
Nashukuru baba kwa hilo tu.
Amina.
Amina.
18, 19, 20, 21, 22.
Nilikuwa sijaamini kama kweli huyu mtoto atakuwa.
Alikuwa hajaamini akasema ngoja nikae nachungulia.
Kwa mapito niliyopitia kuanzia mimba ya huyu mtoto mpaka kufikia kujifungua.
Ulikuwa uamini kabisa?
Nilikuwa siamini kwa sababu kila nililokuwa nikiliota ndivyo lilivyokuwa linakuja. Siku naumwa uchungu, niliota kwamba nitaumwa utapoa, nisiwe na hofu nitajifungua, na ikawa hivyo. Siku naumwa uchungu, uliniuma ukapoa, nikalala nikaota, nikaambiwa hivi, usafiri utaotumia kwenda nao hospitali hautokufikisha, utaishia njiani. Na ndivyo ilivyokuwa baba, huyu mtoto nilimzalia njiani.
Mtoto alizaliwa njiani, sio hospitali.
Nilimzalia njiani hapo maeneo ya Bijampola hapo katikati.
Acha kabisa.
Ndio baba.
Usio unambeba beba sasa huyo mwanajeshi. Hawa watoto tulitabiri watazaliwa wanajeshi, na wote waliozaliwa 2018 ni wanajeshi wote.
Sawa baba. Ni
Kweli baba, kwa jinsi alivyo. Naomba baba utie nguvu zako.
Tayari.
Amina baba.
Yaani umezaa wanajeshi.
Asante.
Hawa ndio makamanda wajao. Na mama hutasahau hilo neno. Unazaa kamanda jemedari wa jeshi.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Hayo mafanikio ndio yanaleta bashasha.
Kwa jina naitwa Neema Tacholimaze. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kazi aliyoitimiza. Nilikuwa siwezi, lakini ameniwezesha.
Amekuwezesha.
Kupitia hii kazi tuliokuwa tunapepeta mpunga. Mtu wa Mungu anasema hivi, ukiwa na mwenzio muulize yeye anafanya kazi gani? Na mimi nikasema hivi, katika kazi hiyo tumeifanya kwa uaminifu bila kujali kama tuna kazi zetu, lakini Mungu alitujali. Wakati tunafanya kazi ya Mungu, tulikuwa hapo mnashangaa mtu ambaye utegemei anakutumia hata M-Pesa. Huku umefanya kazi yako na unakula bila kuwaza kabisa. Namshukuru Mungu. Nilipomuuliza mwenzangu akaniambiaje kwamba mimi najua kutengeneza sabuni, shampoo, kila kitu. Lakini nilichukua hilo nikalibeba, nikasema hii ni fursa yangu. Nilivyoibeba nilibeba kama mimba, nasema hivi, iko siku na mimi nitaifanya. Lakini kama nitaka kuifanya, nikipata ile hela, unashangaa wageni wanakuja, ile hela unaivuruga, inaisha hivyo hivyo. Nasema hivi, kwa nini? Mwanaume akikwambia nitakuletea hela fulani, lakini changamoto zinajiinua, adui anazuia. Lakini kupitia somo la baba akasema hivi, hata kama wakiinua, wakizuia, lakini Mungu atakuinulia watu wakukupa mtaji. Lakini shangaa, huu mtaji nilipata bila kutegemea, kimiujiza tu. Nilishangaa mtu akanipa hela ya mtaji. Ndio hii hapa sabuni.
Kwa hii ni ya mawese au?
Hii ndio ya mawese. Ndio maana tumetengeneza hii kwa ajili yako baba.
Mi naogea hii.
Kwa hiyo ninashukuru Mungu kwa kuitimia.
Naitwa Jemima Bariki au naitwa Mama Angel.
Unakaa wapi?
Nyakato.
Nyakato.
Nimeanza kusali hapa toka kongamano.
Toka mwezi wa 7. Ndio. Tupe maneno.
Kuna roho fulani zilikuwa zinanifuatilia. Hizo roho za ukoo.
Roho za ukoo wako.
Nilikabidhiwa nikiwa mdogo.
Ngoja akushikie.
Juzi usiku napenda kusikiza Divine.
Achia sasa wakushikie maana
napenda kusikiza Divine. Nilimsikia baba anasema kwenye redio kwamba hizo roho fake zikatae, hizo roho fake.
Roho fake.
Ndio. Nilikuwa nasali kanisa fulani, siwezi kulitaja. Linatumia chumvi. Ukoo wetu wote natumia chumvi kwenye uzao wa tumbo la mama yangu. Sasa nikawa nimwakimbia kule.
Kwa hiyo chumvi mnaramba, mnakunywa.
Chumvi wanapiga hata ukiona shetani, hata wachawi.
Hiyo ni hatari aise. Chumvi tu yenyewe.
Mara maji,
asali, maji, takataka zote. Na lakini hamna
Sasa mimi roho yangu ikawa inalia. Ikawa inang'ang'ania kuja huku hiyo roho. Hiyo roho ndo nilianza kusali toka
mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 mpaka leo. Jana niliposikia hivyo juzi usiku, jana ikaa nilishinda vibaya, nilikuwa nalia tu kwa sababu pale nyumbani nashinda peke yangu na watoto tu. Mama pale alishakimbia kwa sababu yeye ndo anayejua kule kwao jinsi nilivyokuwa nimekabidhiwa hayo madude. Umeona? Sasa nikimbia pale nyumbani.
Pamoja na kutumia chumvi, yale maroho yaliendelea kukukamata.
Yaliendelea kunifuata kwa sababu walikuwa wanafanya chokochoko pale. Mimi nimezaliwa kwenye uzao wa tumbo la mama yangu nikiwa peke yangu. Tukiwa tumezaliwa tuko 7, ila baba mimi simjui, ila yupo. Ila mama nikimwambia nionyeshe baba aliko hataki nionyesha.
Mpaka leo hataki kukuonyesha. Sasa ngoja nikwambie, Bwana atakupa baba yako.
Bwana atakuletea baba yako. Utamuona baba yako muda sio mrefu. Muda sio mrefu. Sema amina.
Amina.
Haya, nenda.
Niliposikia hiyo roho jana
Basi ishie hapo hapo tu mwanangu. Ishie hapo hapo. Ishie hapo hapo, nenda tu kapumzike. We muache, we shetani ameshaondoka na baba yako utamuona. Nimekwambia baba yako utamuona muda sio mrefu. Na utakuja kushuhudia hapa. Na baba yako atakutafuta mwenyewe, sio wewe utamtafuta. Haya, nenda kakae. Karibu.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwa majina naitwa Yohana Hamisi, nimetokea Bukiriguru kijiji, mkoa wa Shinyanga. Nimekuja hapa, nina siku kama nyingi tu na sikuja siku za Jumapili. Nashukuru Mungu ameniungamanisha na madhabahu hii, ni kwa uweza wake tu Mungu. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna siku nilikuwa katika kazi zangu, nafanya biashara yangu ya kununua mpunga, naenda kukoboa kule Didia, lakini baada ya siku kuna kijana mmoja aliniagiza kwamba enda ukanisajilie laini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilipoenda kusajili laini ile, nikamsajilia, nikamletea, akaanza kutumia. Baada ya kuanza kutumia, kuna siku sasa nikajiuliza kwamba kwa nini biashara yangu haiendi, sioni matunda yake, napiga hesabu zinaangia, sioni faida. Siku moja nikachukua, nikampigia baba, nikamwambia mambo yangu hayaendi, nikamwambia kwamba nataka uniombee. Akasema njoo madhabahuni Kahama. Kweli niitii, nikachukua mchele wangu nikaleta hapa madhabahuni, akaja akauombea. Nilipita hapa mbele akauombea. Lakini baada ya kurudi kule niliendelea na kazi yangu, ninanunua mpunga. Baada sijajaza hata mzigo, wakaja maaskari wanatafuta ile laini, namba ya simu ile ilifanya tukio Dar es Salaam. Nilishangaa sana, tulikamatwa kweli, tukapelekwa Mwakitolyo machimboni, tukalala siku mbili tukiwa ndani. Baada ya hapo tukapelekwa Shinyanga mjini. Baada ya hapo tulikaa kama siku 6 hapo Shinyanga. Baada ya siku ya Jumamosi, siku ya 6 ile jioni, wakatuambia kwamba kesho mnaenda Dar es Salaam kwa sababu tukio limefanyika Dar es Salaam. Nilishangaa, nilijua tu kwamba maisha yangu yameishia hapa na kumtumikia Mungu nilizani kumefikia mwisho. Lakini baada ya hapo nashukuru Mungu kwa sababu kabla nimechukuliwa na maaskari, nimpigia baba hapa nikamwambia hilo jambo kwamba nimekamatwa na maaskari na kosa ni hili na hili, na yeye akasema kwamba wewe waambie tu kwamba ulienda kusaidia kwa wakala fulani na huyo wakala ndiye atakayewatoa mle ndani. Baada ya hapo nikamwambia tu kwamba naomba maombi yako. Tukaenda. Baada ya siku ile tukachukuliwa tukapelekwa Dar es Salaam. Nilienda naomba maombi makali sana humo kwenye basi, nikiwa na mwenzangu tumepigwa pingu tukiwa kama wahalifu, hata kosa hatulijui. Tukapelekwa, nienda nalia sana. Tumetoka kama siku saa 3 za asubuhi pale Shinyanga, tukafika saa 7 ya usiku pale Dar es Salaam. Hata sijawahi kufika hata siku moja Dar es Salaam.
Ngoja. Kwa mara ya kwanza ameenda bila nauli ya kwake, hajawahi kufika Dar es Salaam kwa mara yaani kaona magorofa eti umeona magorofa hujaona?
Nimeona magorofa
Hatari, barabara nzuri za kisasa.
Yaani kweli barabara za juu Nilikuwa naziona tu kwenye TV lakini nikaziona live.
bila gharama.
Namshukuru Mungu hata kwa kunifikisha kule, nimeona jiji lakini kwa gharama kubwa sana nikiwa na pingu zangu. Mungu namshukuru kwa sababu kwa maombi ya baba nadhani yalifanya muujiza mkubwa sana, kwa maana aliniinulia watu wengi sana ambao waliniombea. Hata mzee wa kanisa ambaye amepita hapa mbele amejitambulisha, Yeye amekuwa kama ndugu yangu kunifuatilia, kufuatilia kesi jinsi ya kunitoa mle, lakini bado ilikuwa inagonga mwamba. Lakini kule Dar es Salaam tulipofika, Mungu alionekana kwa kiwango cha juu sana, maana tulizani tunaenda sijui kunyongwa, lakini baada ya kufika kule, yani tumekutana na mtu, ni mtu ambaye anapenda watu sana. Akatuambia kwamba tulipoenda tu kujitambulisha, kuenda kutoa maelezo, yani kila nilichokuwa nasema anasema tiki tiki tiki. Nikasema huyu ni Mungu, kwa sababu mimi ni Msukuma, hata Kiswahili sikielewi kizuri. Nikashangaa naongea maneno ambayo yamenyooka.
Yamenyooka.
Namshukuru sana Mungu kwa sababu Mungu ametenda. Na tena ushuhuda wa pili, kuna jambo nilikuwa nimeliomba kule kijijini, nikamwambia mchungaji kwamba ninaomba ufungue matawi ya kanisa zoni, huko wanaitaka zoni, sielewi maana ya zoni. Nikamwambia tu fungua zoni, tuwe tunasali makanisa ya nyumbani siku ya Jumatatu na Ijumaa. Sasa baada ya kumwambia mchungaji akanikubalia, lakini akakaa kimya na mimi nikakaa kimya, lakini nikadhani tu kwamba Mungu siku moja atatenda. Baada ya kukamatwa, siku narudi, nilipokea kwa shangwe, kwa shangwe ambavyo sikuzani, kama shujaa.
kama shujaa,
Lakini baada ya siku tu ya ile ya Jumapili ya kuja tukasali, tulikuwa tunasali, wakatangaza kuna uchaguzi wiki ijayo. Yaani walifanya uchaguzi, nikateuliwa kuwa mzee wa kanisa msaidizi. Namshukuru Mungu. Baada ya hapo Mungu akubakia tu hapo, alianza kufanya mambo yake. Yaani kitu ambacho nilikuwa nimekiomba mwaka jana kikatendeka, kwa sababu mchungaji akasema kwamba nimekupa kibali, tutafungua kituo kule, yani pale unapoishi wewe kwenye mji wako tutafungua kituo kule, mtakuwa mnasali huko huko. Nikamshukuru Mungu. Na tena mchungaji akasema kwamba wewe nimekupa uwe msimamizi wa pale. Kwanza ninayo shukrani sana, Mungu ananipandisha na Mungu namshukuru Mungu sana, anitumia kwa kiwango cha juu sana.
Amen.
Isaya 42 mstari wa 6 tasoma. Na tena nayo shukrani tu ya kusema kwamba mbarikiwe katika Yesu. Amen.
Amina. Kwenda Dar es Salaam bila tiketi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Semabare, mimi naishi Nyahanga hapa Kahama. Nasimama hapa mbele yenu kwa kutoa ushuhuda kwa yale mema ambayo Mungu amenitendea. Mimi ni mtu alishaisha kukata tamani kuwa ni mtu wa kufa, lakini kwa uwezo wake Mungu ndio maana nimesimama hapa. Ni mwaka jana mwezi wa kwanza, mimi ni mtumishi wa serikali. Mwaka jana mwezi wa kwanza nikahamishwa kutoka hapa kwenda Msarara. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza tarehe za mwanzo. Ilipofika tarehe 28 nikaumwa ugonjwa ambao kwa kweli siwezi nikatambua ni ugonjwa aina gani. Kwanza nilianza kuota ndoto ambazo zilichukua karibu miezi mitatu. Kila nikilala naota nakula nyama. Nyama ninayoota nakula si kuku wala samaki, ni nyama ambayo sijui ni ya mnyama gani. Kila nikilala tunaweza kaota mara mbili mara tatu kwa siku. Kama natoa taarifa kwa familia yangu, familia yangu ni watu waumini wa Mungu na nafikiri wako ndani ya kanisa hili. Basi wakawa naweka maombi. Nikija kulala niombee. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nakunywa pombe. Niwe nimekunywa, niwe sijanywa, nikilala tu, nikipata ka usingizi kidogo naota nakula nyama. Bahati nzuri nilikuwa simezi. Yaani kiota tu nashtuka natema. Ikifika saa 8 tena saa 9 alfajiri naota nakula nyama, natema. Nikiamka napiga simu naambia mama niombee, niko kwenye mazingira magumu. Ilichukua muda karibu mwezi mzima. Kila siku ya Mungu haipiti bila kuota nakula nyama, lakini natema simezi. Basi nikaja nikaugua ugonjwa wa ajabu. Nilipoenda hospitali pale sehemu inaitwa Bugarama, nikaambiwa na amiba. Kwa sababu nilikuwa nakaa peke yangu, sina familia, nikaomba nije nijiuguzie hapa kama. Nilipofika hapo hospitali nikalazwa siku 3. Nikaambiwa kama na amiba. Nikaruhusiwa Ilikuwa ni Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi nikaruhusiwa. Nikiwa nyumbani mida kama ya saa 12 hivi, ghafla nisikia naangalia TV na watoto na familia. Na ghafla nikasikia miguu yote imekosa nguvu na mkono mmoja. Basi nikamwambia mtoto wangu ambaye yuko chuoni, mtoto wa kiume, hebu nifanyishe mazoezi. Sikia mwili hauna afya. Kanishika mkono tukazunguka kidogo, nikafika hapo shule Nyaanga. Kufika pale kabisa nguvu zikaisha, rudi nyumbani amenibeba. Baada ya kufika nyumbani kwa Jumamosi, kuamkia Jumapili, Jumapili asubuhi miguu yote hii haina nguvu, mikono yote imepoza yote. Basi wakaja majirani wakanibeba wakapeleka hospitali hapo Kahama. Hospitali hapo nimelazwa siku 8. Mimi ni wa kuogeshwa, kila kitu nafanywa na familia. Basi kwa sababu miguu kwa Yesu haina nguvu, hizi zote zimeachika, pana pewa hivi vyuma vya kusimamia na kutembea. Basi siwezi kabisa. Nikianguka chini nisije nibebwe nirudishe kitandani. Basi baadaye akanipa rufaa ya kwenda Muhimbili. Nikarudi nyumbani. Nyumbani nimekaa wiki moja, familia ikawa inaniombea. Baadaye ndo familia ikaniambia basi, kwa sababu familia yangu mimi ni Roman Katoliki. Familia yangu ilikuwa ni Roma, baadaye wameokoka, wako ndani ya madhabahu hii. Basi wakataka nije hapa, familia ikanileta, nikaja hapa. Nafikiri mtumishi wa Mungu aliniona. Ni mtu ambaye mimi kwa sitamaniki. Yaani kila mtu alikuwa akiniangalia, wote wanaacha kusali wanaangalia mimi. Naburuzwa chini, siwezi kutembea. Kwenda haja ndogo ni kubebwa, kila kitu ni kubebwa. Basi nikaja hapa, kaja kaniombea ndugu yangu na utani mwingi. Basi lakini alichoniambia ni kweli, aliniambia Wasukuma wamekupokea kwa sababu ni mgeni hapa. Lakini akaniambia kwa imani utapona. Kweli kwa maombi haya nilishika kichwani, akanibariki, kaondoka kufika nyumbani, kwa sababu nilikuwa nimeshapewa rufaa kwenda Bugando kufanya check up. Basi nikakaa pale. Unajua mtu kiuma, kila mtu anakuja kwa ajili yake. Wakaja wengine nao kienyeji, bwana iko hivi, hapa ndo magonjwa hapa. Ana ni kweli, kwa haraka haya magonjwa hapo kama.
Lazima.
Anataka dawa za kukanda, dawa za kuchanja, dawa za kumeza, dawa za kupaka, kila mtu kivyake. Lakini nasema hapana. Kwa sababu nimeshaombewa, ngoja mimi niende Bugando nikafanye check up zote.
Bugando.
Kwa sababu hii niliyokuwa nayo mara nyingi ni tunasema ni pressure au sukari. Kwa sababu siwezi kutembea. Basi nikaenda, niliporudi familia yangu inaomba kila siku. Lakini pia kuna mama mmoja naye ni mtumishi akawa anakuja pale wanaomba. Kaja dhehebu moja akaa pale nyumbani wananiombea. Mimi nimeandika wosia mimi.
Ulikuwa umeshaandika na wosia?
Nishaandika kwa sababu mimi nilikuwa mtu kuondoka.
Na kweli siku hiyo Kabisa ulikuwa unaondoka.
Mimi nilikuwa na kilo 78, nikaja nikabaki na kilo 40. Mpaka mtoni unakunywa kwa maji, hauendi. Kumbe nimesha develop tena vidole vya tumbo. Kwa hiyo huwezi kula. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kidogo. Lakini maana nasema kwamba Mungu yupo na kila mtu aamini kwamba Mungu yupo. Mimi kusimama hapa, huwezi amini kama ningesimama. Mimi kaenda Bugando, baada kutoka Bugando nikaja familia pamoja, kuna watumishi wengine wakaja kutoka nyumbani, watoka Bukoba, kana pale nyumbani Jumamosi. Nilikuwa siwezi kusimama, siwezi kuvaa nguo. Nguo ikinigusa hapo kama nipigwa shoti ya umeme. Kwenye vidole kama nipigwa shoti ya umeme. Wanaokuja kunitembelea, kunisalimia waliougua ugonjwa wanasema mpaka miaka 3, miaka 4. Lakini huwezi amini, baada kutoka Bugando na watu wakaja kaa nyumbani na maombi. Lakini bahati nzuri pia ikifika saa 4:30 nyumbani kwangu, tunasikia kipindi cha Divine. Kile ambacho ni kizuri. Wage mimi naweka mpaka na kesha asubuhi. Japo naabudu Roma lakini na kesha na kipindi hiki. Sasa kwa imani sasa ndio nakuja nasema Jumamosi, Jumapili asubuhi, Jumatatu watu kuja kuniamsha, kunibeba kupeleka sebuleni. Nimekanyaga chini hapo na miezi mitatu sikanyagi chini, nabebwa tu. Kanyaga chini ile shock haipo. Ile kama ni wasa umeme hamna. Basi mimi nikasema msinibebe. Hebu nishikeni huku pande ule, mshike pande huu, basi mtembeze. Kwa hiyo nikaanza mazoezi. Lakini maombi kila siku. Familia inakuja hapa, mimi niko nyumbani, wakirudi wanaomba, watu wanaomba nyumbani, mimi nakesha naomba. Nimejifunza kuomba kupitia ugonjwa huu.
Amina, amina.
Baada ya hapo sasa nimeumwa, sikuweza kutembelea mkongojo. Ulivyoniona mtumishi hapa siku ile, sijatembea mkongojo. Mwezi wa pili, mwezi umepita, wa pili umepita, wa tatu umepita, wa nne nikaanza sasa.
Hujatembelea mkongojo.
Tembea yangu miguu haiwezi, nilikuwa natembea hivi. Hivi mnavyoona, wa mwezi mkaamini, lakini hivyo amini mpaka natembea hivi watu waamini. Afika mwezi wa 4 nikawa nimepata nafasi ya kuhudhuria mafunzo. Huko alikwambia mama.
Aliniambia mama.
Watu wanaandika kwenye mitandao, yule mzee bwana, yule mbona ni wakufa tu. Mimi nilikuwa nakufa kweli. Lakini nikapewa kitu kimoja ambacho woga unafundisha kwenye maombi. Nafahamia kwamba na mke wangu kaniambia kwamba huu unasali hivi. Wewe, yani mimi ni wa kuishi, mimi si wa kufa.
Mimi sitakufa bali nitaishi.
Sitakufa bali hiyo pia ambayo pia ni mafundisho yako.
Ukawa nakiri kila siku. Amina.
Kwa hiyo mimi kabla sijalala au nikiamka ni hivyo tu.
Unasema.
Lakini nimeandika wosia, kila kitu nimeandika tu. Kuna kwamba kwa naondoka. Familia inalia, mimi nacheka. Lakini nacheka kwa ajili ya kufanya nini? Kuwafariji. Basi imefika mwezi wa 5, wa 6 na mimi nikasomeka kwenda promotion.
Ukaenda na promotion ukapata. Umeona?
Huwezi amini.
Hey, acha kabisa.
Mimi sasa hapo nimeanza mazoezi natembea hivi. Sasa watu wanasema yule mzee atakuja, yule mzee hapana. Nafasi yake atachukua nani? Wamefika Moshi tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka jana. Mwaka jana ya. Mimi tarehe 16 siku mbili wamefika, nimefika. Begi liko hapa, mimi niko hivi. Natembea tu hivi. Natembea, watu huyu mzee kwa mkono kwa hivi, mguu kwa hivi kazi.
Lakini unatembea.
Natembea. Nikaa pale nifanya mazoezi kana ripoti KCMC. Lakini walicheki, sina sukari, sina pressure. Sina nini. Yaani ni mambo ambayo nafikiri Mungu mwenyewe anajua. Basi nimemaliza. Tembea vizuri. Narudi hapa. Nafikiri kuja hapa kanisani kama mara mbili. Sema tu cha mambo ni mengi. Subiri mara kwa mara.
Ukuja kuniona na nikamuuliza mama, yuko wapi yule mtu aliyefufuka?
Nilikuja. Nilikuwa sijatoa ushuhuda, lakini miongoni mwa mambo ninayosema kwamba kwa watu waliofufuka na Yesu, mimi nimefufuka na Yesu.
Kafufuka. Kama mnakumbuka.
Hamwezi amini, huu ushuhuda naotoa tuwe serious. Ni vema uamini kwamba Mungu yupo, uende usimkute. Kuliko kusema kwamba Mungu hayupo ukaenda ukamkuta. Ni aibu. Miongoni mwa watu ambao sio kwamba wamemwona Mungu na Mungu amewatendea mambo japo ambayo haiwezi kusahaulika. Mungu amenitendea. Lakini pia niseme kitu kimoja kwenye kadamnasi, upako walionao hawa watumishi wa Mungu tukubali.
Kamfufua.
Ni vema ukubali. Ni vema ukubali usifanikiwe kuliko kukataa usifanikiwe.
Alafu usifanikiwe. Ni bora ukubali ufanikiwe.
Usifanikiwe. Mimi nasema kwa kweli, mimi ninachoshuhudia sasa ni kwamba mimi nimepona.
Umefufuka.
Miongoni mwa waliofufuka na Yesu, mimi nimefufuka na Yesu. Nilikuwa na hamu ya kuja, lakini nikawa na majukumu mengi. Leo nikasema naenda. Kuna kanisa moja huko nilikuwa nasema niwahi kwenda kueleza hivyo. Watu hawakuamini, lakini wakaamini. Na watu walionaana hapa akiwa pamoja na mtumishi aliniona mimi ni mtu ambaye nilikuwa sifai, ila ukiugua ukiwa na Mungu ukaamini. Unajua mimi tabia kitu moja, ila Mungu alisamehe. Kwa hiyo kaka akawapuuzi unaweza kukuta. Lakini kwa grupu la Mungu nikisimama, uweze amini kama mimi ni mtu ambaye nilikuwa ni upande mwingine.
Ni kweli.
Sijui nikiongea mtu hawezi kunielewa. Lakini nina imani kwamba Mungu yupo.
Amina.
Na kila mtu hapa alipo amini kwamba Mungu yupo. Urefu aliokupa, unene, wembamba, ufupi, weupe, weusi, ni Mungu, sio wa kwako.
Hapo, yani injili imetosha hiyo injili.
Sio wa, yani Mungu miongoni mwa watu wanaamini kama Mungu yupo, mimi naamini.
Waambie kabisa. Amina.
Isipokuwa sasa Mungu anatenda kwa wakati wake.
Amina.
Mungu halazimishwi. Wewe kazi ya muombaji ni kuomba tu, basi subiri Mungu atende.
Unamwachia Mungu atende.
Anza kitenda leo, kesho, Mungu ameniokoa. Amini kabisa, mimi nasema Mungu yupo.
Amina.
Naambia hata familia siku jamani, Mungu yupo. Mimi ni miongoni mwa watu ambao hili ni moja ambalo ni kubwa, lakini yapo mengi ambayo tunaweza. Lakini mimi nasema hivi, jamani, kubali na amini kwamba Mungu yupo. Na ni wapi tujue kwamba Mungu yupo? Pamoja na kwako ni kwenye mkusanyiko huu. Kwenye mkusanyiko huu kutumia watumishi, kumtumia mtumishi huu, jamani, tutapata mambo mengi. Mimi nasali Roma, lakini hatushibishi neno pale. Roma tunasali neno tushibi.
Hapo sawa. Yaani hapo umesema ukweli kabisa.
Ila mimi hata kwa sana watumishi na kijana wangu na mawaifu wangu yuko hapa wanasali sana.
Kuna kushiba. Ni sawa. Hapa.
Ogopa hata ambao mimi nasali kwa kifupi nalala. Ila pia mimi sisali, siamka wala sali bila kusali. Japo sala zangu ni hizo. Lakini wanasali, nasali nasinzia na mtu anasali. Nikiamka nakutana na radio hii, na mimi nasali nayo. Kwa hiyo mimi nasema jamani, mimi nimefufuka pamoja na Yesu. Hili kanisa wakati nasali nilipokuwa naumwa niliacha, nilikuwa ninaendelea na ujenzi.
Amina.
Sasa mimi nifanye tu na mimi kwa ujenzi wa kanisa. Na hii mifuko hii miwili ya simenti ambayo thamani yake kama 50,000.
Miwili. Sawa.
Basi Jumapili kama hii nikiwa na nafasi ya kuja nitaleta sadaka yangu hiyo. Kama nitakosa nafasi kwa sababu ya za kiutendaji, takabidhi mke wangu ataleta 50,000 ndani ya bahasha kwa ajili ya kuimarisha ujenzi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amini kwamba Mungu yupo, uende usimkute, kule kusema Mungu hayupo ukaenda ukamkuta.
Itaibika.
Alafu omba, omba kwa kunuia, omba kwa imani utapata, ila usimlazimishe Mungu. Mungu hutenda
Amina, kwa wakati wake.